Furahia Kiswahili, CCNEWS Comoros, taarifa ya habari. Mimi mwandishi wa habari msomaji Aubin Rachid. Habari kamili. Ibrahim Abdurazak Razida na Ismail Amadi Obama waliachiliwa huru kutoka kwa vuguvugu lao Jumatatu iliyopita kulingana na chama cha Orange. Mohamed Daoud Kiki anataka kuondoka gerezani bila masharti, kesi kufuata. Moroni. Komoro inakabiliwa na kukatika kwa umeme kwa nguvu licha ya kutolewa kwa faranga bilioni 4 zilizotangazwa na serikali ya nchi ya Komoro mnamo Februari kwa ununuzi wa injini na vipuri. Idadi ya watu inadai kuondoka kwa mkurugenzi wa kampuni ya Sonelec. Njuani Mutsamudu. Anisa Shamsudin azindua kilio shadidi. Idadi ya Wakomoro walifukuzwa kutoka Mayotte hadi Njuani kati Aprili 1 na 23. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, gavana wa kisiwa hicho anavunja akimia na kutetea uhuru wa nchi ya Komoro, pambano la muda mrefu lakini linawezekana na wakati, kulingana na yeye. Furahia Kiswahili, CCNEWS Comoros. Mimi msomaji Aubin Rachid Fomboni. Uondoaji wa hatua za kuzuia kipindupindu katika Mwali, utaratibu unashutumu uamuzi wa mkoa. Mratibu wa kisiwa hicho alieleza wasiwasi wakati wa mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Jumatatu jijini Fomboni. Umoja wa Ulaya uliandaa mkutano na waagizaji na wauzaji nje huko Iseseya. Mkuu wa ofisi ya AU Pierre Bezis huko Komoro alikumbuka kwa nini biashara ilikuwa muhimu kwa AU, Umoja wa Ulaya, na kwa nini iko hivyo zaidi katika muungano wa nchi ya Komoro. Umoja wa Ulaya ni hadithi ya kwanza kabisa ya biashara huria. Biashara ni injini yenye nguvu ya ukuaji wa uchumi. Furahia Kiswahili, CCNEWS Comoros. Mimi msomaji Aubin Rachid, habari za ulimwengu Afrika nzima. Bamako, Mali. Wafuasi wa serikali wa kijeshi iliyoko madarakani nchini Mali walifunga njia siku ya Ijumaa kwa nyongeza ya miaka 2 hadi 5 ya utawala wa kijeshi pamoja na kugombea kwa Kanali Assimi Goita kwa uchaguzi ujao wa urais. Senegal, Dakar. Rais wa Rwanda Paul Kagame amefanya ziara za kikazi ya saa 48 nchini Senegal ambapo amekuwa na mazungumzo na mwenyeji wake Bassirou Diomaye Faye kwa lengo la kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Dar es Salaam, Tanzania. Naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mhandisi Abubakar Isa amesema Tanzania inatarajia kuunganisha jumuiya ya pamoja ya nishati nchi za kusini mwa Afrika. Habari za michezo Komoro. Mashindano ya Komoro Mali, kichuo cha Etoile du Centre kimeidhinisha tikiti yake kwa awamu ya kitaifa kwa ushindi wa Jumapili iliyopita dhidi ya Gwiji wa Fomboni mabao 2-1. Etoile du Centre Salamani Fomboni inasherekea taji lake la bingwa wa Mwali kwa mara ya kwanza. Michezo ya Aknoa huko Shelshel.
Komoro waliopata midali za dhahabu katika volleyball ya ufukweni. Wawili hayo Musa Ali Abdu na Ahmed Satul walipata nchi hiyo chuma cha thamani kwa kufunga timu ya Madagascar kwenye fainali. Mwisho wa taarifa ya habari. Furahia Kiswahili, mimi msomaji Aubin Rachid, CCNEWS Comoros. Asante sana, sikiliza kipindi chetu tangu DRC, Kinshasa, Dar es Salaam, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kigali, Bujumbura, Uganda, Nairobi, South Africa na Moroni. Asante sana, takuonana baadaye. Mimi mwandishi wa habari Aubin Rachid, mwenyekiti wa mitambo Mjomba Sule. Furahia Kiswahili, CCNEWS Comoros.